Hoja ya katiba mpya yapamba moto nchini. Baraza la vyama latangaza msimamo wake likitaka serikali iharakishe mchakato. Lasema baadhi ya vipengele vya rasimu ya Warioba vimepitwa na wakati. Vijana wawe kitovu cha mchakato mpya. Habari hii tutaisoma ukurasa wa pili. Bila shaka tumekuwa
We
Vijana oye!
we
yaani baadhi ya vipengele vya Warioba umeambiwa vimepitwa na wakati, sasa vijana waingie hapo kuweka maoni yao.
we we.
Sawa sawa sawa, si tupo, tutaweka maoni.
Si ndio?
Maoni mtaka na mkizungumza mnachapa ugaidi.
Tutaweka. Sasa maoni haya si katika mfumo wa ule wa taratibu, sio kuropoka ropoka huku mnavuruga amani.
Sasa sio kwenye maoni. Unaulizwa. Si unaulizwa?
Mchakato ukianza vijana tutajitokeza.
Usipoulizwa na una jambo,
Hapo sasa, hapo ndio unahatarisha amani.
Ndo wewe sasa ujiongeze sasa.
Hapo unahatarisha amani.
yaani una jambo ambalo unaona kaza litasaidia nchi, ila hujafikiwa kuulizwa.
Ndo maana nasema kuna namna unaweza ukafanya na ukafikia
Sasa mpaka niulizwe, hayo ni maoni sasa ama ni matakwa ya anayeniuliza? Tuseme tu ukweli. Mimi mpaka nisubiri mpaka niulize nani niulize, hapo ni matakwa yake yeye
vijana.
Sasa si yani
ama ni maoni?
Na.
tunachokizungumza ni ndio wakati wenyewe, si ndio?
Ehe.
Mfumo upo, wanapita kuchukua maoni kama walivyokuwa
Ehe.
Wanapita kila kama Warioba alivyofanya nchi nzima.
wanafanya kwa ile. Yes.
Unajua anyway.
Basi nyamaza.
Haya sawa.
Unataka kusema wengine hatukufikiwa nani ilivyokuwa inaendelea ile?
Yani huyu amebakiza asilimia chache kuwa mhaini.
Basi bado napenda maisha ya uraiani mimi.
Tunakuzumu.
Eti tutakufuatilia. Habari nyingine naandika tuhuma za ugaidi, Chadema vitani kisheria kuwapigania makada 61. Makada 61 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni kati ya zaidi ya watu 130 wanaoshikiliwa na jeshi la polisi katika maeneo mbalimbali nchini na tuhuma za ugaidi. Chama hicho kimesema dash dash. Ukurasa wa 3 utasoma habari hiyo kwa undani zaidi.
Sema Daktari Rugemeleza inshallah. Wao hawapendi kabisa mambo wala hawasapoti ugaidi Chadema. Anasema tarehe 7 mwezi wa 7 wao wala hawakuhusika kama chama.
Anasema wao maandamano yao watatangaza.
Hawafanyi kimya kimya.
Wanaitisha presi, unajua kabisa huyu ni mwenyekiti wa chama au makamu, wanatangaza. Haya mengine wanayokihusisha chama hicho na hao ni kukikosea chama.
Nachoka mimi.
Sawa. Aliyesikia kwa mara ya kwanza baada ya miaka 6 agusa wengi Muhimbili. Yuko hapa katika habari picha ukurasa wa 4, tasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini hii hapa mipango kibambe ya Yanga msimu ujao, hilo tutalipata kule.
We.
Lakini Rais Samia limeandikwa.
Kwani lazima usome?
Kwa niliposimama lazima.
Halihusiani na mbele.
Kwa niliposimama ilikuwa lazima. Rais Samia asisitiza kampeni za msaada wa kisheria nchini. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5, tasoma habari hiyo. Lakini habari nyingine inaandika dhahabu yenye thamani ya shilingi bilioni 1 yakamatwa ikipitishwa njia za panya. Habari hii utasoma ukurasa wa 5. Gazeti Nipashe ni hayo.
Mwananchi wanaandika muuaji wa kimya kimya ni homa ya ini. Wataalamu waeleza unavyoingia kwenye mwili wa binadamu kuleta madhara, watajwa kinara wa vifo, mbinu za kujikinga zatajwa, watu wenye umri huu hatarini zaidi.
Vipi hawajataja umri? Ndani.
Umri hamna.
Uko ndani?
Kuna watu wanaweza kaanza kupata homa tu ghafla hapa,
Hawajataja?
Kweli. Sisi tukapo.
hawajataja ndani, lakini ukurasa
Labda ndani gazeti.
Soma ndani.
wa 3 utasoma kabisa hapo kwa uzuri.
Huwa wanataja wao wanani wa afya, wataalamu wa afya wanataja.
Afu uone tusikizwe jione bado yanki kabisa, bado mdogo kabisa.
Kwani wamekwambia wakubwa ndo wanapata?
Takribani 2,400,000 ni idadi ya Watanzania wanaoishi na maambukizi ya virusi vya homa ya ini B.
Shadrack.
Hepatitis B.
Yes.
Milioni?
HBV.
Hiyo sio pesa, ni idadi ya watu.
Ni watu. Sasa kuna Dr. Swalehe Paz, huyu ni mtaalamu wa magonjwa ya ini, anasema kinga ndiyo silaha kubwa. Ukipata chanjo ya homa ya ini B mapema unajikinga maisha yako yote dhidi ya maambukizi mapya. Chanjo kwa hapa Muhimbili pale kwao sasa haizidi shilingi 10,000 na kipimo ni kati ya shilingi 9,000 hadi shilingi 10,000 pia.
Oh, na kwa hiyo matibabu hayo ya kinga nayo ni 10,000.
Kwa naamini pia hospitali zote za rufaa zinatoa chanjo hizo. Kwa hapa mkoani kwetu Songwe tuliambiwa na Dr. Boniface Kasululu, mganga mkuu wa mkoa wetu wa Songwe kwamba chanjo ya homa ya ini inapatikana pale hospitali ya mkoa ya rufaa pale Ni Mbozi Vwawa kule, hii ndio inaitwa hospitali ya mkoa ile.
ya rufaa Songwe pale. Ndio rufaa
Zipo pale. Dalili ziko hapa: mwathirika kupata homa ya kiwango cha chini, kukosa hamu ya kula na kichefuchefu. Mwathirika kuhisi ana uchovu usio wa kawaida na maumivu ya tumbo eneo la ini, lakini pia kuhisi maumivu ya kichwa na mkojo kuwa wa njano iliyokolea au kahawia. Hizi ni dalili tu kwa wale ambao wana tatizo la homa ya ini. Ni habari kubwa imechukua sehemu karibu theluthi mbili ya hii ni robo tatu ya gazeti.
Yeah.
Macho masikio NEC ya CCM ikikutana Zanzibar.
Hiyo ni taifa ama ni upande ule ule?
Ni taifa hii. Chama hicho kinatarajia kufanya kikao cha halmashauri kuu huku kukiwa na mambo kadha wa kadha yanayosubiriwa kupatiwa mwafaka au kauli kutoka chama hicho tawala hapa nchini.
Sasa na mimi hiyo milango fahamu ambayo imetajwa ya kwangu pia itakuwa huko visiwani.
Utaangalia huko. Kauli ya Nchimbi inaweza kapenyeza. Ndugu familia wanavyotafuna mshahara wako.
Mbona hivyo?
Mwananchi wachonganishi. Utasoma ukurasa wa 22 wa gazeti hili.
Sasa tafune nani? Asipotafuna familia.
Wale tu kawaida. Watafunaje bwana?
Kula ni kutafuna ndo kula. Kula ni kutafuna. Na kuna tofauti ya kula na kutafuna.
Yaani kuna mtu hapa kauliza kivipi? Baba, hivyo hivyo unavyofanya ndio wanatafuna.
Lakini siku ile tulipewa pia gazeti Mwananchi hapa. Ule mgawanyo unachokipata. Hapa alikuwa anapigia mtu huyu. Sasa hapo kuna watafunaji wengine.
Athari kutumia simu kumtuliza mtoto anaelia.
Kuna athari kubwa kiukweli.
Yaani kivipi yani
Anaelia kidogo umempa. Angalia katuni Disney. Kuna athari.
Na waliwahi toa hapa kwamba kuna simu za watoto zinakuja, kama sikosei kuna gazeti iliwahi andika mpaka ukasema kuna simu hizo zitakuwa zina line, zitakuwa zina line.
Sio watoto sio watoto wao sasa ni watoto ambao wako chini ya miaka 17 mpaka ambao wanaweza
Unajua zamani mlikuwa na zile nyimbo Teddy za kumnyamazisha mtoto akilia.
Za kumbembeleza mtoto.
Siku hizi wamama siku hizi
Hata zikiwepo hawanyamazi watoto. Ajigijigi.
Wanataka simu.
Abuju buju.
Hawanyamazi, ndio kwanza naongeza sauti.
Kuna zingine zile za kilugha Shadrack. Unaweza ukaipiga moja ya kumnyamazisha mtoto.
Lo lo lo. Mna sikumbuki vizuri.
Hawanyamazi, ajingili jingili si nini. Yaani kabisa. Ila ukimpigia che che ku utasikia kananyanyuka.
Sasa kofi shalanga.
Shika hii. Hapo kamepoa.
Jamani, muda wetu umetuishia.
Habari ya mwisho, safari ya Kanali Idi Kipingu kupika kizazi cha dhahabu.
kiukweli.
Gazeti Mwananchi wanatamatisha.
Bwana sawa. Kutokana na siku yenyewe ya Jumanne basi tunaishia hapo kurasa za magazeti msikilizaji. Punde tukirudi tutakuwa ni Afya Check. Unasikiliza hii ni Sauti ya Asubuhi. Matias Njibala, mwite mwalimu mkuu yuko hapa, Teddy Nkungwe mtoto wa Maswali yuko hapa, mpika karanga maarufu kabisa za kukaanga. Mimi naitwa Shadrack Kijango. Ukiniita Mwandeni sawa kabisa. Salia nasi kwa saa 4 kamili tutakuwa tunaondoka. Asante kwa unatazama YouTube.
Tutapata umaarufu sana safari.
Asante kwa unayetusikiliza
Ya 8 8.
Hii ni 92.1.